What's up, mambo vipi? It's another beautiful day na karibu kwenye Darasa TV ambapo updates zote za wasanii pamoja matukio mbalimbali yaliyotrend sehemu tofauti tofauti unayapata hapa. Kikubwa zaidi, fanya kusubscribe katika YouTube channel ya Darasa TV na kuweka notification ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates zetu. Pia tufollow kwenye Instagram account @DarasaMedia. Na kutokea nchini Kenya, mchekeshaji maarufu kama Erick Omond azua gumzo na baadhi ya wasanii nchini humo baada ya kusimama kidete na kuwashauri juu ya mziki wao wanaofanya, huku akilinganisha na mziki wa Nigeria, Tanzania na Congo. Amesema mziki wa Kenya uko chini sana ukilinganisha na mziki wa nchi hizo, hivyo wasanii wa Kenya wanapaswa kufanya jitihada kubwa sana kupambana na kuinuka zaidi. Kufuatia tukio hilo, msanii nchini humo Bahati Kenya kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Erick Omondi na kuandika ujumbe mrefu sana, na nukuu alichokiandika: "Since huyu jamaa afungue ile brothel yake inaitwa Wife Material, amepoteza akili sana. You think kutoa nguo ni comedy sasa? Young man, respect our industry. Sijui unatembeaga na bouncers wakichunga nini? Your small brother Fred Omondi is making more sense than you. In fact, I'm going to re-edit my video at the Ambo. Just remove the part 1 put to promote your career. Lastly, give me a call. I give advice on how to respect women. 'Cause the clout chasing move you made to the mother of your son Jackie Maribe was so lame. A deadbeat dad has no authority to lecture our music industry. In fact, Erick Omondi umekuwa mtu blood." Naam, na huo ni ujumbe ambao Bahati Kenya ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kufuatia sakata hilo, pia Erick Omondi ameweza kumjibu Bahati kwa kuposti picha hii na kuandika ujumbe huu kwenye mtandao wake wa Instagram. "Lakini asante ya punda ni mateke. Bahati Kenya, wewe ni punda mlia. After I rescued your ass during album launch, after Ezekiel Mutua alikutoa, sasa uko na kiburi ya kuniongelesha. Your album launch will not have happened without me. I sponsored the venue with my head Ian Cash. You begged me to appear in your song Adhiambo and a half of those views is because of me. Kwa nini hii kitu inawauma sana kama si ukweli? The truth hurts. You guys lost the plot. Badala ya kusikiliza advice, mnaleta kiburi na ego. Wa Niger, wa Jamaica na wa TZ wamewa overpower. Stop this no social replays and hit the studio. I mean no harm, but kama hii ndiyo direction mnataka, basi sasa nitadili na nyinyi. Scuttling no mess. Lazima mtakaa baipuga." Hayo ndiyo maneno ambayo Erick Omondi ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kipi kitaendelea kati ya hao watu wawili? Kikubwa endelea kuwa nasi. Pia usisahau kutufuatilia kwenye social media zetu, ambapo Instagram unaenda unatufollow, unaandika @DarasaMedia. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, unaenda pale unaandika Darasa Media, unatia notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote. Mimi naitwa Grace Pixel. Asante na kwa heri.